Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala: qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sadakallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa madhehebu ya Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema ashawatakasa, hawana uchafu, wako katika njia ya sawa, na ambao sisi kwa kufuata mwendo wao tunatarajia kwamba na sisi tutakuwa wasafi na tutakuwa wenye kutakasika, na insha Allah tutaungana nao utakapofika wakati wa kuungana nao. Lakini katika kauli hiyo hiyo nikumbushe kwamba ingawa hatuwaoni bado wako nasi na wako hai, kwa sababu kama tunavyojua wote wamekufa mashahidi, na anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, musiwahisabu, musiwadhanie wale ambao wameuawa wamekufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wao wameshakufa, bal ahyaun, na ni Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai ndio mwenye kutuambia namna hiyo kwamba wao bado wako hai na itafika siku tutaungana na wao baada ya sisi na sisi tukiwa katika hali nzuri, tukienda pande ule mwingine tukiwa katika hali ya kutakasika, bila shaka tutakuwa ni wenye kuungana nao. Mimi nimepewa muda huu mfupi, kwa hivyo sitaki kusherehesha na mambo mengi. Nataka tu kuzungumza haraka haraka lile ambalo liko moyoni mwangu. La kwanza ni kwamba hizi siku 40 huwa tangu nikiwa mtoto mdogo huwa zinanichanganya sana, maana kila mara mtu leo nikifa hapa, baada ya siku 40 utasikia mnaalikwa kwangu nyumbani na kuja dua. Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu tunasoma vizuri katika Qur'an, tumesoma kisa chake, wa idh wa'adna Musa 40 laila, na siku tulipomwahidi Nabii Musa, mimi nasoma ile katika Suratul Bakara, katika Suratul Bakara, wa idh wa'adna Musa 40 laila, siku na wakati kama 30 pia ile ikatimizwa kwa zingine 10, ndio ikafika ngapi? Ikafika 40. Sasa hizi 40 kila mwaka tunasherehekea 40, 40, 40, 40. Kwa mtazamo wangu ninavyoiona ni kwamba 40 zilianza tangu wakati wa enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zitaendelea hadi kudhihiri kwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Yeye ndio atakuwa kutimiza 40 ya mwisho. Atakapodhihiri itakuwa ni ile 40 ya mwisho. Sasa sisi tangu kufa shahidi kwa Imam Hussein alayhi salam tukaanza kusherehekea kila 40. Wale wa kwanza kule walisherehekea kifo chake. Sisi tunasherehekea baada ya kuwa tunaketi katika majlis, tukapewa hutuba mbalimbali, tukasomewa visa mbalimbali, tukasomewa aya mbalimbali za nini kumhusu Imam Hussein alayhi salam, kama ambavyo leo tumetajiwa hapa kwamba alisimama kwa sababu ya kuhuisha ile Uislamu ambao ulikuwa umezamishwa katika zama hizo alipokuwa, kama ilivyo leo Kwamba na sisi tuko hapa, Uislamu umezamishwa. Kwa hivyo tunaposimama hapa tunasema labbaika ya Hussein, maana yake ni kwamba tumeitikia wito wako ya Hussein wa kuhuisha Uislamu ambao umefanya nini? Umezamishwa katika kipindi hiki ambapo leo tunatafuta Uislamu tunaukosa. Imefika kile kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliposema kuambia masahaba wake kwamba itafika zama ambapo kushika Uislamu itakuwa ni kama kushika kaa la moto, kuliacha utaki, kwa sababu Uislamu ni kitu kizuri na ukishikilia inakuchoma. Kama ilivyo leo tunavyoona, unapoanza kuwa Muislamu mzuri ndio unakuwa sasa wewe ni mbaya, unapokuwa mbaya unakuwa wewe ndio mzuri. Tumechanganya kihivyo. Sasa sisi wafuasi wa maimamu, na naposema maimamu na mali kutoka kwa Mtume mpaka kuja kwa Imamu Ali, kwa Imamu Hasan al-Mujtaba, Imamu Hussein Zainul Abidin mpaka mwisho. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhuisha, lakini kuhuisha haiwezi anza kwa jamii, inaanza kwa mtu binafsi, individual. I, kama tunapopiga shahada hatusemi nashhadu, tunasema mimi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi nashuhudia. Kwa hivyo tunaposema kad aflaha man tazakka, amefaulu aliyetakasika. Kabla haijakuwa sisi, ilianza nani? Mimi. Wewe ambao unanisikiza hapa na mimi pamoja tukiwa na wewe, nijiulize mimi hapa nilipo nimetakasika? Kama sijatakasika, nafanya nini ile niingie katika kutakasika? Kwa nini? Kwa sababu tukizubazuba, tukikaa tu tunaona mambo ni kawaida. 40 inakuja inapita, Muharram inakuja inapita, wafati ya Rabi inakuja, Maulidi yanafika, hivyo hivyo tunaona ni kawaida, hatuchukui hatua. Maana yake ni kwamba itafika 40 kama ile ya Nabii Musa, alafu itakuwa ni hatari kubwa pindi Imam Mahdi atakapodhihiri, ndio hiyo 40 itafika hapo, itakuwa kama ile ya Nabii Musa. Wa idh akhadna mithaq wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma takhadhtumul ijla min ba'di. Watu wa Bani Israili na maneno haya katika Qur'an, kwa hivyo hayawaambii Bani Israili. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hiki kitabu hakizungumzii Bani Israili. Sisi tuwapewa Bani Israili kama mfano. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma takhadhtumul ijla wa antum zalimun. Isije ikafika Imam Mahdi anadhihiri na sisi tunajikuta hatuko katika njia ya Ahlul Bait. Allahu Akbar, itakuwa hatari na msiba mkubwa. Na ukumbuke kila mtu ana 40 yake inafika. Pindi Malakul Maut anakuja kwako, 40 yako imefika. Ndio hivyo unakwenda yale maswali, hata kama unasomewa kwenye tarkimu, wakati huo hauna la kufanya. Ni wakati huu ambapo unakaa unasema labbaika ya Hussein, wacha itoke katika roho yako, iingie katika moyo wako, uingie katika kazi aliyotaka Imam Hussein kufanya, uanze kuifanyia kwako kabla hujakwenda kwa mwingine. Na ndio tunaambiwa kuntum khaira ummat ukhrijat linnas, munatolewa kwa watu kwanza nyinyi munafanya kheri, alafu ndio mnafanya nini? Munawaamrisha wengine kufanya kheri. Otherwise tusipofanya hivyo, ndugu yangu, hii kauli ya labbaika ya Hussein itakuwa hatufanyi tunavyostahili kwa wenye kufanya. Kwa hivyo, kwa kumalizia, ndugu zangu, tufanye juhudi, tutekeleze wajibu wetu, yale ambayo tumefunzwa tuyashike, tushikamane na ibada, tuingize katika roho zetu yale ambayo Mwenyezi Mungu angetaka tuyaingize, kama anavyotufunza Imam Zainul Abidin katika dua yake maarufu, dua Makarim al-Akhlaq, anaanza kwa kusema nini? Kwamba nijalie kwanza imani yangu iwe kamilifu. Dua ya kwanza, yaani si kuomba tu, unakuwa na hamu. Yakini yangu iwe yakini ya kweli na nia yangu iwe nia nzuri. Wa ajri linasi ala yadi alkhair wala tamhaku bilmanni wa habli maali alakhlaq wala ta'suni bilfakhri. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, dakika zangu naona kama zimekwisha. Nawatakia kila la heri katika 40. Tuendelee kwa mwendo mzuri. Tukitoka hapa leo, kila mtu atoke na 100. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Mimi nimeitikia wito wako ya Hussein, nitahuisha Uislamu katika roho yangu na nitahakikisha jamaa zangu wako, ndugu zangu wako, majirani wangu wako, na kila binadamu unayemkuta duniani hapa aweze kupata mwendo huu ambao Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituachia akituambia, taraktu fikum thakalain kitaballahi wa itrati ahla baiti. Kwa hivyo kwa mengi inshallah, let me take this opportunity now to, nimebadilisha lugha kidogo, inaingia kwa Kimombo, sio? Let me take this opportunity now to welcome our guest, Brother Hamid Nazari, the Cultural Counselor of the Islamic Republic of Iran. Welcome, brother. Karibu.